Leo katika MileleDrive.
Kazi yetu imekuwa kusifu ile handshake na vile imeshikanisha nchi, vile imeokoa nchi kwenye hali hatari, na hiyo haijakuwa kazi complicated. Kwa hivyo wale wananijua ama wale wamesikiza hata vyombo hawawezi kusema kwamba nimekimya.
Yes.
Ama kuna wakati tuseme nimekaa wiki mzima hata bungeni bila kuongea. Hiyo haijawahi kutokea pia.
Okay.
Kwa hivyo ni vile watu hawafuatilii zile sera ukiwa kwa upinzani na ukiwa kwa serikali iko tofauti kubwa.
Okay. Lakini sasa ukiwa unasema ya kwamba kuna upinzani na kuna serikali na handshake ilisashikanisha hizo zote, mara nyingi tumeona watu wakilalamika ya kwamba wanasema hii handshake ndio kitu kibaya zaidi ambacho kimefanyika Kenya, kwa sababu sisi tulikuwa tumezoea ya kwamba kitu kibaya kingekuwa kinatendeka, baba ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwenda pale akilalamika. Sahii angekuwa ameshalalamika kuhusu Huduma Namba, angekuwa amelalamika kuhusu hii fake gold, angekuwa amelalamika kuhusu mambo mengi ambazo zinatendeka hapa Kenya ambazo zinatupatia wasiwasi na zinatuacha na maswali mengi. Unasema aje kuhusu hii handshake? Unaona ya kwamba inapeleka Kenya mbele ama unaona ni kama inaturudisha nyuma? Kwa sababu tunaona ya kwamba ufisadi sasa hata ndio umekita mizizi kabisa kutoka sasa hii handshake ifanyike.
Kusema kweli utakumbuka kwamba nchi hii kwa miaka karibu 20 sasa imeishi kwenye ukingo wa hiyo handshake unasema. Kwanza ilikuwa mwaka 2000 wakati kiongozi wa NDP alishikana na Moi, alipoona vile Raila anamsumbua akamfanya waziri wa kawi, wakaendelea mpaka wakati walifika Kasarani mwaka wa ulio miaka 2 baadaye 2002.
Ndio. Ndio.
Baada ya 2003 ndio serikali ilishikanisha karibu nchi mzima ikiitwa National Rainbow Coalition. Hiyo haikuwa na fitina. Ukiendelea 2007 ilipofika, ile msukasuko ulitokea, ulitetemesha kila mtu kwa nchi.
Ndio.
Tena kukawa na handshake kati ya Kibaki na Raila, wakaendelea na hiyo maneno ya serikali ya coalition mpaka 2013.
Na Raila.
2013 tukawa pia na handshake kati ya wale ambao walienda kujitetea huko ICC baada ya msukosuko wa 2007 baina ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto.
Raila. Oh, Ruto.
Wakashikana mikono na tukaenda uchaguzi wa 13 bila tashwishi ama bila msukosuko. Sasa hiyo miaka 5 tukaishi namna hiyo.
Ndio.
Sasa hii ingine ya 2007 ilipopita, kweli kila mtu ambaye anafanya kazi ama biashara anajua kulikuwa na vita ama kulikuwa na mtetemko ambao ulitokea baada ya uchaguzi wa 2007 kwa miezi 5 kutoka Julai mpaka mwezi wa pili hakuna kazi ilikuwa inatendeka. Hata ukiwa na biashara ukisema ilifanyika, hiyo ni uongo. Na baada ya masikizano kati ya rais na Mheshimiwa Raila walipofanya handshake, ilileta amani na utengamano kwa nchi, makabila mbalimbali, siasa ikawekwa kando. Kwa hivyo mimi ile nilikuwa nataka kujibu ni unasema kuna shida ililetwa na handshake. Kusema kweli shida ililetwa na handshake.
Yes.
Ile shida kubwa ililetwa na handshake ni kwenye tumbo ya viongozi. Unajua ukiwa na mgawanyiko kuna wengi wanafaidika hapo katikati. Na ukipata wale ambao wanafaidika na upate watu wameshikana pale, ulikuwa unasema ati Raila unajua karibu anaangusha nchi, anaangusha serikali, saidia sisi.
Ndio.
Sasa ile ungekuwa nasaidiwa, hiyo imetulia, imeenda kusaidia pande zote. Tuseme saa hizi unapata serikali inaenda kufungua miradi huko Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu, kila mahali. Na hata huko mkoa wa Kaskazini.
Ndio.
Na hata Pwani. Lakini kama haingekuweko ingekuwa vigumu. Unaenda tu unafungua mahali ambako ulipata ushawishi wako, mahali watu wako walikusaidia kwenye kura. Lakini baadaye utaona kwamba hiyo unasema siasa ya upinzani na serikali, kazi ile mnasema Raila afanye, si vizuri kuachilia Raila peke yake awe anafanya hizo vitu. Wacha wengine pia wafanye.
Tukija katika swala lingine, Mheshimiwa Maoka Maore, ukiangalia nchi ya Malawi kumekuwa na uchaguzi Juzi uchaguzi umefanyika Malawi juzi, lakini hata hakukuwa na kelele katika nchi ya Malawi, imetulia. Kenya tuko 2019, uchaguzi ni 2022, lakini ukiangalia vile mdomo unapigwa kisiasa ni kama kura iko next week.
Ni kama watu hata wameshaanza kujiposition. Kuna wale mpaka wameshaanza kuangalia positions za DP.
Ni kama mpaka hata kuna wengine tayari anataka kuwa governor tayari saizi ameshajipanga. Kuna yule anataka kuwa senator ameshaanza kujipanga. Hii tabia ya kupiga siasa throughout, kazi inafanyika saa ngapi?
Inafanyika saa ngapi?
Vile ningependa kujibu hapo, mwaka 17 tulipomaliza uchaguzi, wiki mbili baadaye, kabla ya siku moja kabla ya kubatilizwa kwa uchaguzi na mahakama kuu, rais alituita sisi yote kama wabunge wa Jubilee kwenye ikulu. Akatuambia, tafadhalini, mimi nataka mjue kila mtu amechaguliwa hapa na chama cha Jubilee. Chama cha Jubilee kiko na manifesto. Na hiyo manifesto ni ile agenda zangu ninakuja nazo ili Wakenya wajue wameniteua kama rais.
Ndio.
Kwa hivyo ningetaka kila mtu aliye kwa hii nyumba kama mwakilishi wa wale watu wote wa nchi ya Kenya, ikiwa ni mbunge, ikiwa ni makamu wake, sisi zote tuungane, tumuunge mkono kwenye ile kazi anafanya. Na ile kazi anafanya ndio hiyo itakuwa legacy yake. Hataki wabunge waanze siasa kabla ya miaka 4 kuisha. Hii baada ya miaka 4 akatuambia yeye mwenyewe.